Ndugu zangu, natembea njia nzima sijawaona mashabiki wa mashetani wekundu. Au niko mbinguni?
Wataalamu wanasema kwamba Chelsea ni kama gari taka. Unajua gari taka ni bovu sana, likiwa linapanda kilima hata mtoto mchanga anayetambaa anaweza akaliovertake, lakini likiwa linashuka kilima, sasa Chelsea inashuka kilima. Chukua Arsenal, eka na Manchester City, alafu nyunyuzia kidogo na Bayern Munich, hawatoki kwa Chelsea. Pochettino ni kocha wa timu ndogo. Nitakuwa nimewachanganya kidogo. Navyosema timu ndogo namaanisha nini? Ni kwamba timu ndogo huwa inakuwaga na kikosi kimoja tu cha kwanza, alafu sabu nzuri ni tatu tu, waliobakia wote wanaweza wakawa makinda au ni wachezaji wa kuwaokota. Kwa hiyo unakuta kocha anapambana na kikosi kimoja, hana jinsi, lazima awachezeshe, na pia anaondolewa pressure na vyombo vya habari, kwa sababu ukiwa na wachezaji wengi wenye majina lazima watakuuliza kwa nini huyu kaanza, kwa nini huyu hajaanza. Kwa hiyo unajikuta kwamba baada ya majeruhi kutokea pale Chelsea, imemsaidia sana Pochettino kuweza kucontrol kikosi. Zile kelele za kwa nini Sterling yuko nje, kwa nini sijui nani yuko nje zimeondoka, kwa sababu wako majeruhi. Kwa hiyo Pochettino sasa anastiki na kikosi kimoja ambacho anakifundisha mpira, anakifundisha jinsi ya kupambana, anakifundisha jinsi ya kutwist ndani ya uwanja. Ni kikosi kimoja tu, wengine wote amewaweka pembeni kama majeruhi. Angalia katika historia yake, akiwa Southampton, timu ndogo, kikosi kimoja, akaperform vizuri sana. Akaenda Spurs, kikosi kimoja, akaperform vizuri sana. Shida ilikuja baada ya kutoka UEFA finali wakafungwa na Liverpool, ikabidi isajili wachezaji wengi ili waweze kupambana tena. Kwa hiyo akajikuta na kikosi kikubwa chenye majina, media zikaanza kumlukia, kwa nini huyu yuko nje, kwa nini huyu hachezi? Hapo ndipo akavurugwa kichwa mpaka akatimuliwa Spurs. Kaenda PSG, kikosi kikubwa kikamshinda, vyombo vya habari vikammaliza, akafukuzwa. Kaja Chelsea mwanzo wa msimu alikuwa na wachezaji kibao amewaweka nje, akawa anajiuliza kwa nini Ugochukwu hachezi, Lavia atachezaje, kwa nini Sterling hachezi, kwa nini Madueke hachezi? Media ikampa pressure kubwa, akajikuta anabadilisha wachezaji ovyo ili mradi tu kuwafurahisha media kwamba haya, mlikuwa mnasema Sterling hachezi, nimemuingiza sabu. Mlikuwa mnasema fulani hachezi, kaanza game hii. Sasa mambo kama yale yanajikuta kwamba kikosi kinakuwa kiko ovyo, kinabadilishwa kila siku usiku na mchana. Lakini majeruhi alivyokuja akajikuta kwamba sasa ana kikosi kimoja tu, tumeperform vizuri kabisa. Kingine, faida ya kuwa na kikosi kidogo ni kwa sababu wachezaji waliokuwa uwanjani hawana pressure. Unajua Madueke akimwona Sterling yuko nje lazima awe na pressure. Ataanza kufosi kupiga chenga ili aonekane, atakuwa mchoyo afosi kufunga yeye ili anajua akifunga ataanzishwa game inayofuata. Kwa hiyo ule umoja ukapotea, kila mtu anapambana kufanya kivyake ili aweze kuingia kwenye kikosi. Baada ya majeruhi, Madueke akiangalia nje hakuna winga mguu wa kushoto. Palmer ndio huyu anacheza namba 10. Mudryk akiangalia nje anamuona Caicedo, hawezi kumpiga yeye benchi. Kwa hiyo wakacheza uwanjani bila pressure, kwamba sihitaji kufanya mambo mengi ili niingie kwenye kikosi, tayari nipo, hakuna wa kunitoa kwa sababu wote wako majeruhi. Unamuona Madueke anapata mpira ndani ya box, yeye na kipa anampa Jackson kwa sababu ana uhakika wa kuanza game inayofuata.
Unamwona Madueke game ya Spurs anapunguza kasi ya kushambulia, anarudi nyuma kukaba kama beki ya pembeni. Anajua hakuna nje wa kumpiga sabu, ila kama angekuwepo ungeshangaa Madueke anaogopa kurudi nyuma kukaba, anafosi kukaa mbele ili aweze kupata mpira akimbie nao. Kwa hiyo kikosi kidogo kimemsaidia sana Pochettino. Kikosi kinarudi wakina Reece, wakina Nkunku, wakina nani, tuweze kuona Pochettino atajipangaje. Mimi namshauri Pochettino, wote ambao wako nje ya kikosi wasiingie kwenye kikosi, wathibitishe wanatakiwa kuingia kwenye kikosi. Hicho alichokuwa nacho atembee nacho mpaka mwisho wa msimu, labda atokee mmoja aumie, na msimu utakavyoanza mpya asitwist mambo mengi. Kikosi kishapatikana, au akina Nkunku, wakina Reece James, wakina Lavia, wakina Ugochukwu, wote hawa wanabidi watafute njia ya kuingia kwenye kikosi na sio kupewa. Ni mchezaji mmoja tu ambaye anatakiwa kuja kwenye kikosi, ni kipa atakayesajili mpya pamoja na striker. Hapa namuongelea Victor Osimhen. Tofauti na Victor Osimhen, bora baki Jackson, tusitwist kikosi. Lazima aje mchezaji ambaye dunia nzima itatingishika ndio tuweze kuvuruga kikosi chetu. Kikosi tunacho, tutembee nacho hiko hiko mpaka atakaposhindwa mmoja atolewe aekwe mwingine. Ni mimi Big P, sign out.